Akoje?
Mtoto si uliniambia ako na mama yako?
Yes, ako na mamangu. Sasa alafu
Lakini akiwa na mama yako pia yuko sawa, lakini ningependa pia arudi.
he is nothing. Hana anything, hujambaia anything, hata ujui venye anakaanga, anaishingi aje. I know, hata upigange simu nyumbani ujue venye yako. Me sometimes I don't understand you. What do you want?
Next weekend tunaendea mtoto wetu.
Ama unataka aje? Ama ni mimi unitaki?
Next weekend tunaendea mtoto wetu, mimi na wewe tukuwe na familia yetu, tukae hapa sisi wote.
Niko na mtoto mmoja, ndo huyo hata ako na mama. Sasa unaona mambo inakuwa mingi kwangu kuliko venye na expect ikue. So, na uwezi muelezea vitu kama hizo. So unaona unapata ukifanya mambo zenye hazifai bila yeye kujua, juu utamuelezea aje, utamwambia aje? Will I be able kumwambia ati saidia mama, ati saidia watoto wetu, na si lako na mama yake na ako na kwao?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
But si kitu itakuja kuharibika tena.
Nikwambie kitu.
Mbona usimuite huyo Jose muongee naye?
Nisikize vizuri Pauline. Mi nimesikiza Jose na tumeongea. Na aliniambia he will forgive you under one condition. If you speak the truth. Ni nini yenye ulikosa mpaka ikakufanya uanze kufanya hizo biashara ulikuwa unafanya? Wewe kwa simu yako kulikuwa kumeandikwa 36,000 dogi. Kuangalia tena all of a sudden mtu anasema tuongee WhatsApp. Kuangalia kwa simu yako I didn't find any WhatsApp.
But do you think ninge expose vitu kama hizo? Unaona zikiwa poa sana mtu a expose vitu kama hizo. Vitu zingine tukiona zinaleta vita lazima utaziondoa. But at least ungejaribu kuondoa kitu kama hiyo, italeta shida kwa boma. What is this now?
But Pauline, is it true that mmekuwa mkifanya biashara? Is it true?
Unajua mambo yenye nimekuwa nikipitia? Unajua venye imenicost huyo mtoto kutibiwa? And still nafikiria venye atapona na sijui hata hali yake venye iko. Sahii ako kwa shule yake. Hii ni wedding iko mbele yangu. Ndio hiyo imeanza kufail. Hizo vitu zote zipotelee. Hiyo pesa yote ipotelee. Unajua venye imenicost. Mi nilikuwa nimekuita unisaidie venye nitafanya. Juu mi niko na haja na wedding yangu. Niko na haja nayo kabisa. Then tell me, what am I going to do?
Just speak the truth. If there is nothing that you are hiding in your phone, ekelea simu kwa meza, you go through it.
But si tuachane tu na hiyo maneno, tufikirie venye tutasolve hii kitu.
But when you call me, you told me that uko ready kutupatia simu na uko ready hadi kuweka WhatsApp tujue, as long as Jose atakusamehea. Mi ndaongea na Jose by the way.
Sitaharibika zaidi.
Mi ndaongea naye.
Itaharibika zaidi. Itaharibika zaidi. Unajua hata hiyo first time hatukujua itaenda hivyo. Unajua hata sikujua mmekuja kunichunguza. Mi thought ni marafiki wake tu ama watu wamekuja kutembea. Sikujua itakuja kufika hapa. Sasa wewe unaona tukifanya hiyo si itaharibika kabisa. Si hata heri tu itulie tu hapo kwenye imefika juu. Hey, we. Niambie venye tutafanya.
Fanya hivi Pauline. Mi ndaongea na Jose. But nilikuja na huyu mtu wangu wa kamera to record kitu yote yenye na happen hapa. Because Jose aliniambia kitu moja. All he wants it's to know the truth from your phone. Si ulikuwa umeuninstall WhatsApp? Si we install it again?
Do you think atakubali?
Jose ana shida.
But sioni hiyo kitu ikiwa poa. Hakuna another way.
Okay, just be an open book. Sisi wote tusome. Make sure that put everything on the table. Sisi wote tuongee. Na ukweli ishajulikana. There is nothing else you can hide anymore.
Jose akiona umekuwa mtrue, he will forgive you.
But
sababu jana mimi tulikuwa naye by then na nikamwambia umeniita huku kwenu shago.
But unajua wanaume wote hawakui hivyo. Pengine anataka hata kujua ukweli everything about me ndo apate a good nini ya kusimama nayo nilifanya. Unajua kila kitu ikihappen inakuwa analiza.
Ni kweli.
Na mtu hawezi fanya kitu hivi hivi kama wazimu, kama ajui kenye anafanya. Lazima ningesimamia mambo mingi sana ilikuwa mbele yangu. Niko na wazazi, niko na huyo mtoto, niko na mambo iko mbele yangu. Lazima ningetafuta tu. Lazima ningetafuta kama binadamu. Hata wewe elewa, lazima ningetafuta. Sikatai pengine nilikushautia. Sikatai pengine niliongea na nguvu, but hiyo haikuwa intention yangu. Haikuwa ikue hivyo, but nilikuwa nataka kujua tu ni solve mambo.
And mi nakuunderstand. Nimekuja huku kwenu and God amewabless. Najua kuna watu wengi sana wamezataka kukaa ushago hivi venye tumekaa na wanakosa kukaa nyumba mzuri kama hii. Mimi nimeona mmekomboa. Hamna nyumba as in ya ushago ushago mnakuanga mmekomboa.
Dada aliuza zote.
So you've been raised by a single mother?
Yes.
So nyinyi mnakuanga mmekomboa nyumba hivi?
Mm.
But Murang'a kukomboa nyumba kama hii, mama anatoanga wapi pesa ya kulipa hii nyumba?
Nasimamanga na yeye.
Wewe?
Eh.
Tuongee ukweli Pauline, me I'll help you. Mi ndakusaidia. Open your heart. Hii biashara.
Mi nimelelewa nikiwa mtoto wa single mother. Mi najua kusaidia mama venye alitusaidia. Mi najua nisimame na watu wetu juu I'm still by the way the first born here. So lazima nisimame na watoto wetu. Ndio hiyo mimi lazima nisimame na madhe, analipa nyumba, everything it's me. Sasa vitu zingine hata mtu akifanya si kupenda, si kutaka. Saa zingine yujikuta ukifanya mambo zenye hazifai, but ni juu ya situation fulani. Si kutaka kwangu. But lazima nisimame na madhe. Eh.
Na hiyo biashara pengine mulianza kwa ulianza lini? Ulianza lini?
Some years back.
What was the reason ya kuanza hizo biashara zote? Yet you have a husband mwenye hata ana afford kukupatia 600,000.
Lakini Samali, tunajua huyo bwanangu ananipatia chakula, yes, sikatai. But siwezi mwambia ati anisaidie nasaidia mamangu. Si bwanake.
Ni kweli.
Siwezi mwambia simame na kwangu na simame na kwetu. So hata kama ananisimamia, lazima nitafute kitu itanisaidia nisimame na watu wetu na watoto wetu. Niko na mtoto mmoja ndio huyo hata ako na mama. Sasa unaona mambo inakuwa mingi kwangu kuliko venye na expect ikue. So, na uwezi muelezea vitu kama hizo. So unaona unapata ukifanya mambo zenye hazifai bila yeye kujua, juu utamuelezea aje, utamwambia aje? Will I be able kumwambia ati saidia mama, ati saidia watoto wetu, na si lako na mama yake na ako na kwao? Siwezi. So me I choose to do it.
Na niliona ukikataa maybe to go through the phone. Why don't you just give us a chance we go through it? Jose akiona uko honest, he will trust you, na me I'm very sure atakusamehea.
But si tunaweza achana na simu tuongee tu.
Unajua ni vizuri kukuwa na some evidences because those are among the things zenye zinafanya yeye akasirike. Pauline, mimi naweza kuwa nikikutrust, but you know your husband doesn't trust you. Mtu mwenye mnafanya naye harusi hata akutrust. Why don't you just prove to him that hii na hii iko?
So do you think akiona simu ndo atani trust? Si at least ungejua venye utapanga tuongee tu hivyo. Kenya anajua akuwa amejua hiyo kuliko kuingiza mambo zingine za simu sijui nini, alafu akuje aone vitu zingine zenye zitafanya hata akasirike zaidi. Si hiyo tu ndo mnajua. Na hiyo tu anajua. Si wache tuongelelee tu hiyo. Kwani haiwezi wezekana tuongee tu hivyo na mdomo kuliko kutumia simu?
Unajua tumekuwa tukikwambia mambo ya simu for kutoka ile wakati nilikuja kwako, lakini hujai kubali. Right now it's me and you. Tuongee about these things.
But do you think it is possible?
I don't know whether it's possible.
Uexpose mambo yote kwa simu yako, you are there, you are exposing everything ati kwa watu, kwa bwanako, kila kitu ati akuwe ako open nayo.
Haikuangi rahisi. Si rahisi.
Okay, ni simu gani hizi mbili zenye zinakuwa za client? Just asking. Because I've seen that you are having two phones.
Moja ni ya job.
Ni gani yenye unatumianga? Ni gani yenye pengine iko na WhatsApp? Ni gani yenye inakuanga ya biashara?
Zote zinakuwa nazo, but moja ni ya kazi.
Why don't you prove to us? And I'm begging you because I'm ready kuambia Jose muendelee na harusi. Me, I just want to tell Jose muendelee na harusi. Tusaidie tu na phone, please.
Sasa simu itasaidia aje?
Ulikuwa uli uninstall WhatsApp kwa hii simu. Na mimi nilikuwa nataka tu tuongee. Unaona, tuangalie tu kwa hizo messages, tuangalie ni nani mwenye umekuwa ukiongea naye. Jose akiwa kwenye yako, I will send him this video aone.
Si ungemwambia tu tuliongea. Unafaa tu umwambie tuliongea.
Na simu
Just sasa simu nini? Si aliona. Simu anajua tu hakuna anything. Kenye aliambiwa na Faith inatosha. Juu imagine sasa tukiendelea tufike place ingine aseme ati sijui kuna mambo zingine sijui nini, itakuwa worse.
ni kuinstall tu WhatsApp. Si ulisema umeuninstall WhatsApp?
Mi imagine nataka kufanya wedding surely.
Fanya hivi, tuwekee password to install WhatsApp. Unisendie WhatsApp hapa. Unaona, ama ni send kwa simu yangu. Si me, I have my phone here.
But are you sure utaki kuni expose?
Nikisha mi siwezi kuexpose.
But I don't think kuna kitu ingine isipokuwa yenye tuliongea.
Na mi sina shida nayo na hiyo kitu. Me, I just want to see whatever is in your phone. Just that. I know it's hard, but take it easy.
We.
Kwa nini inakuwa ngumu nikikwambia uweke password kwa simu?
Ni kuimagine hata kwenye niko. I'm trying to imagine kwenye niko, ati niko ushago. We. Sasa nitaambia watu nini? Unajua hata nashindwa hadi kutoka nje. Sasa watu wakiniona huku watasema aje? Nashindwa hata kufanya nini? Siwezi hata tokea kwa barabara.
Wachana na watu, Pauline. Just prove to your husband, because it's your husband who's getting married to you. Si ni bwanako mnaoana naye? Jose, ni nani mwingine? Prove to us that there is nothing that you are doing. Or if there is anything, utuambie huyu ni huyu, tunafanyanga naye hii na hii na hii. That simple. Tumalize.
Sasa what will I do? What about marriage?
Nisaidie na simu.
Sasa simu itasaidia marriage aje?
Once we know whatever is in your phone, the rest ni hivyo. Please.
I'm stressed.
Okay, what is in your phone then?
Hakuna.
Si utusaidie basi. Utuwekee password.
Sasa alafu itakuwa aje?
I just want to read the messages. Tuone watu wenye biashara zenye umekuwa ukifanya. Then Jose, I will send him the video. Sababu yuko hapa, he will trust you for once. Because aliniambia once amesoma messages, anaenda kukutrust and you will do the wedding together.
So do you think akijua sasa that's the truth, hiyo ni ukweli, hiyo ndio ili happen, atafanya nini?
Can you dare him? Unaweza mdare? Unaweza risk?
Kama niliriski ikakuwa hivyo.
Because when you called me, you told me that you're ready to give me the phone. So uliniambia unataka kunipatia simu nisome. Then all of a sudden ushageuka.
Sasa lazima tu agree. Lazima tu agree. Hii kitu itakuja kuharibika. Nikikupea simu itakuja,
Listen, trust me in this. Mimi naenda kuongea na Jose vizuri and naenda kumwambia hapa kunaenda hivi na hivi na hivi, akusamehe. That simple. And I'm sure he will forgive you.
inakuwa ngumu.
Rahisisha roho yako, unipee simu.
Sasa nitaenda wapi?
Niekee tu simu, then I will direct you on the next of the bali utaenda nini nini, ndaongea na Jose. I'm very sure atakurudisha nyumbani.
But promise utaharibu.
Ni promise yenye nakwambia, mimi sitakuharibia kitu yote.
Unajua hizi vitu saa zingine si poa by the way.
Just put password, hivyo tu.
Sasa singefika hapo. Singefika hapo kama si nyinyi. Hii kitu hata ingefika hapa. Sasa ona niko nyumbani sasa, alafu nitafanya nini? Alafu iende ikuwe worse.
Ikuwe more than this, itakuwa aje?
Can we have this conversation tukuwa wawili tu, nisaidie tu na your password please. Hey, hey, hey. Ama basi tuende because I want to help you but you don't want to help yourself.
But lazima tu agree.
We have agreed.
Mimi najua niko na haja na kufanya wedding.
Ama tu Ni sawa, I understand you.
Unajua Imenicost. Tutafanya nini ndo iendelee? Tutafanya nini? Ama utamuongelesha aje? Unajua sili unaweza haribu zaidi. Unajua hata isipokuwa ni nyinyi hii kitu haingefika hapa. Hatungefikishana hapo. Hata hakuna kitu kama hiyo. Hii simu hata sikujangi nayo huku. I don't know nilifanya nini nikakuja nayo. Naiachanga tu kwa job. Sikujangi nayo. Na as long as nimekutrustia simu, tafadhali. Mi sitaki tu kusikia ati vitu zingine zinaenda, sijui zimenigeuka, sijui nilisema, sijui nilifanya. Mi sikukuita to expose mambo zingine. It is about me and you, venye mtaenda muonge. Juu mi nataka harusi ifanyike. And I'm serious with it.
I don't want to talk too much. Kama utusaidii na simu basi si tuende basi. Because as much as I want to help you, wewe hutaki kusaidiwa.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show